Mshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa kukupa kibali na neema ya kuona siku mpya. Kibinadamu haikuwa rahisi kuiona siku kama ya leo, maana wako wengine ambao walitamani uione siku kama hii wameshindwa kuiona kwa sababu uhai sio nafasi yao. Mshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema na amekulinda na amekupa afya njema. Hata kama kuna madhaifu mengine ya kibinadamu na kiafya, Mungu ni mwaminifu, ndio maana amekupa siku nyingine inaweza kubadilisha maisha yako. Mwambie Bwana kwamba asante kwa sababu umenilinda na umeniamsha salama. Mwambie Mungu, nimetambua nafasi na thamani ya kazi yako, hasa usiku ambao ulikuwa sio wa kawaida, kwa sababu unapolala akili zako, utashi wako, ujanja wako haufanyi kazi, bali neema ya Mungu na ulinzi wa kiungu ndio ambao unakulinda. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa ni mwema katika maisha yetu, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa ujanja wetu. Karibu katika maombi ya asubuhi ya leo. Bwana Mungu, tunasema asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho Bwana umetupa na umeturidhia tuwe sehemu ya wale ambao Bwana umeiona siku njema ya baraka kama hii. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, nakushukuru kwa ajili ya familia yake na watu wake wa karibu. Hajasikia taarifa mbaya wala hajasikia jambo lolote la kumuhudhunisha. Hata kama yapo, Bwana umeyaachilia ili uweze kudhihirisha ukuu wako katika maisha yetu. Nami naenda kila kinyume na roho ya hofu na roho ya shetani ambayo inachafua kibali cha siku. Tunaamini kwamba wewe ndiye nyota ya asubuhi, yaani asubuhi njema ikianza na wewe unafanya siku yote ikawe imebarikiwa na ikawa na baraka katika kila jambo. Bariki hatua za mtumishi wako, barikia ingiapo, barikia atokapo. Baba, ninakusihi kwa neema yako, ifanye siku ya leo ikawe ni siku ya kumjibu haja moyo wake. Ifanye siku ya leo ikawe ni siku ya baraka. Mkumbushe Bwana kwamba katika kila jambo na kila hatua kushirikishe wewe. Roho Mtakatifu uliyekuwa mwalimu mwema na wa karibu katika maisha yetu, ninakusihi na ninakuomba usimuache mtumishi wako, usimuache mtu huyu, katika jina la Yesu. Ninakuombea na ninakuatamia. Mungu akutetee, Mungu akusimamie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu atangulie hatua zako, Mungu akusimamie kila utakalolifanya likafanyikiwe kwa jina la Yesu. Na kutenga na kila ubaya, na kutenga na kila nguvu za giza, na kutenga na kila madhabahu za uharibifu asubuhi ya leo. Na kuombea. Najua kuna mwingine anaelekea kazini, mwingine bado yuko nyumbani, mwingine anaumwa. Mungu naomba kila mmoja ukutane naye. Mwingine anaelekea mahali kuomba kazi, mwingine ana safari ya kuelekea sehemu fulani. Baba, naomba umtangulie, muepushe na kila ubaya. Tunakushukuru Mungu kwa sababu kulala na kuamka ni kwa neema yako, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa ujanja wetu. Hakuna awezaye kujiamsha mwenyewe, bali ni wewe Mungu. Unamwagiza malaika wako aweze kutuamsha na kutulinda ili tuwe salama. Baba, ninakushukuru, ninakuomba kwa mahitaji yetu ya kila siku kutane nayo. Nami naenda kila kinyume na nguvu za giza za siku, wakuu wa anga, wakuu wa ardhi, wanaosimama na kuzuia baraka zetu na hatua zetu. Baba, ninawakataa, navunja kila malango ya kuzimu, navunja kila malango ya giza yaliyosimama mbele yako, yanayozuia wepesi katika njia yako, katika jina la Yesu. Ewe shetani, toka kwenye njia ya mtu huyu, toka kwenye safari ya mtu huyu, toka kwenye hatua za mtu huyu, toka, achia uzima wake, achia afya yake, achia uchumi wake na mipenyo yake. Kuna watu ambao Mungu umekusudia kusane naye mtu huyu, wakutane naye. Baba, ninakuomba wakutane naye, kisiwepo kizuizi katika kila jambo, kisiwepo kizuizi na kutamkia kibali. Nenda kafanyikiwe, nenda kainuliwe, nenda kauone mkono wa Bwana ukikutangulia. Natuma malaika waende mbele yako, wawe pamoja nawe, wakusimamie, wakutunze, waende wakafungue malango ya baraka, wakafungue malango ya neema na heshima katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe na kutenganisha na kila nguvu za giza, na kutenganisha na kila hila, watu wabaya, na kutenganisha nao ajali za siku, na zikataa kwako kwa jina la Yesu. Toka asubuhi ya leo kila roho ya ajali, roho ya vizuizi, roho za uharibifu, roho za hila, roho za uharibifu wa kila namna tunazikataa. Tunatamka baraka na kutabiria ukafanyikiwe, ukamuone Bwana, ukapokea uponyaji wako, ukapokea majibu yako, ile haja moyo wako na hitaji uliokuwa nalo, ukisema Mungu naomba Bwana unijibu, unikumbuke. Mungu akukumbuke, akujibu, ukauone mkono wa Bwana. Siku ya leo ikawe ni siku iliyotakaswa. Na itakasa siku ya leo, na takasa siku ya leo, na iweka wakfu kwa ajili yako, ikawe siku ya baraka zako. Ukatembee kwenye ramani ya Mungu, ukatembee uweponi mwa Bwana, ukatembee nuruni mwa Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Hongera kwa asubuhi njema. Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo. Mungu akuimarishe, Mungu akupandishe juu viwango hata viwango. Neema Bwana iende pamoja nawe kwa jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa.
Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki. Unatamani uendelee kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp niliyoweka kwenye skrini yako, na unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Muombezi Pastor Godwin Ndelwa au